Kama hizo unasema ni sawa tu,
Initially, even if such information brought to you, you don't care about it.
na unaamini kwamba Mungu aliyeniokoa mimi hata amenishindia zinaa, hata mke wangu naye Mungu amemshindia, hata mume wangu naye amemshindia.
Because you believe that God who saved me, until he has made me overcome adultery, he will also do the same to my wife, and he will also overcome to my husband.
Lakini ukaamini uongo huu, ndio moyo wote, pendo kwa moyo wote halipo tena,
But then you believe in that lies. That's why all your heart, love with all your heart, is no longer there.
ndio utaona changamoto mjini siku,
That's why you see the challenges in your home.
kwa sababu hamko nia moja tena.
Because you're not one mind anymore.
Kumeingia kuhukumiana, kumeingia uchungu, kumeingia kutosameheana, ndio utaona baraka hamna.
You began judging each other, and bitterness came in, and lack of forgiveness has come in. That's why you see no blessings are coming.
Na biashara kweli na bidii nyingi kweli, lakini kwa sababu hapa nyumbani hapa hamko kitu kimoja,
You are doing some business, you are very dedicated, but because at home you are not one-minded.
mnapendana kweli, lakini si kwa moyo wote.
You are loving each other, but not with all your heart.
Mwingine ana swali na mwingine, ndio utaona jasho ni nyingi, lakini mapato ni machache.
One has some questions with the other. That's why you see a lot of sweating, but then the income is very small.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anasema nitakutoa huko kwenye changamoto mpaka nikulete nikuonyeshe mahali ambapo uliachana nami.
God is saying, I will take you out of the challenges until I bring you and show you the place where you forsook me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi ile mahali nilifika mahali nikaachana na dada,
I also reached that time, a place, and there was a disconnection.
nikaona uchungu umeingia,
I saw that bitterness had come in.
karibu tuzike mwana Benaya,
So we had to bury, we are almost to bury a child.
yule mtoto yule.
That child.
Enzi hizo yeye ameanza kusimama kutembea, ameanza kusimama na kujaribu kutembea mtoto.
That time, she had begun to walk. She had begun to toddling. She was walking.
Kulikuwa na ndugu wakati huo alikuwa akifanya kazi na water huko Nairobi.
There was a brother at that time who was working with water there somewhere.
Kuna wakati alisikia sauti enzi za missionary hizo, aniletee msaada
There is a day he had a voice at the time of missionary that he should bring me some assistance
kupitia na posta,
through posta, because there were no phones that time.
maana ilikuwa hakuna simu. Akaniambia, mwalimu, najua ninyi mnaenda injili huko na huko na huko.
So I told me, teacher, I know you go out to preach here and there.
Sasa ukienda injili, mke huku nyuma anakula nini?
So when you go out to preach, what is your wife eating at home?
Anataka sabuni ya kufulia, atafua nani? Atanunua na nini?
If you want maybe some detergent to wash her clothes, amen.
Amen. Nataka nikuletee msaada.
So I want to bring you some assistance.
Kila mwezi akaanza na 100,
Every month, she began, or he began with 100 bob.
na akasema haitakuja kwa jina lako, maana wewe uko nje, nitakuwa nikitumia nipe jina la mkeo
And he said, it will not come with your name because you're always out. You give me the name of your wife
lile kamili kabisa kwa kitambulisho.
the way it appears in the identity.
Ilikuwa wakati huo ukituma pesa unatuma kwa money order.
So at that time you were using the money order to send money.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akaanza hivi.
And he began it there.
Na nikawa na rafiki yangu anaitwa Peter Mwakima, mzee wa pengine huyo amesahau.
And I had a friend who was called Peter Makima. Maybe just forgotten.
Naye akawa akitumaniwa msaada na huyo. Si ni kweli?
And he also was receiving some assistance from that brother.
Amen.
Amen.
Sisi na Mwakima.
So I and Pastor Mwakima.
Sasa mwenzangu akiletewa anaenda kuchukua.
So if money is sent to her, we're loving each other.
Tunapendana, ninamwamini, tunaheshimiana.
I trust her. We are honoring each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tumezaa watoto wetu, lakini nilipofika Benaya yule wa pili
That's it. We have begot our children. But when we got our second child, our second born, when he was beginning to walk, very good boy.
anaanza kutembea, kijana mzuri, kila mmoja anasema hata nikija hapa kanisani hapa.
Everyone says, if I come to church here, at that time the kitchen was around somewhere there.
Wakati huo jikoni ilikuwa pale pale. Watu wanaambia wewe ulijizaa mwenyewe wewe.
They say, oh, this is just copy like you.
Ukitaka kujua sura yako angalia Benaya mwanao yule yule yule.
If you want to know your face, look at that child.
Lakini siku moja,
But then one day,
haleluya, tunapendana kwa moyo wote japokuwa kuna changamoto ziko za maisha, ugumu.
hallelujah, we love one another, although we have some challenges in life.
Siku moja nimerudi kuhubiri, niko hapa,
One day, I had not gone to preaching, I was here.
mwezi ukalengana, niko hapa.
The month was considered that I should be here.
Mwenzangu akaniambia nimepata money order ndio hii.
So the wife told me, I've got some people got the money order.
Sasa imefika analeta 200.
Now he had posted 200 shillings.
Naenda posta kuchukua.
I'm going to the poster to withdraw it.
200 ilikuwa kama milioni siku hizo. 200.
200 shillings was big money that time.
200.
200 shillings.
200.
200 shillings.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina hofu na yeye.
I didn't have any worry about her.
Na kulikuwa na jirani hapo hapo.
And there was a neighbor somewhere there.
Anafanya posta hapo jirani tu.
He was working with posta there.
Alikuwa akiishi nyumba moja na babake Javan huyo alioa juzi.
He was renting in one house.
Bwana anaitwa mzee nani yule?
Mwingine anafanya hapa farm.
Another one was working at the farm here.
Walikuwa wale wazee walikuwa wako hapa hapa.
Those elders were here at that time.
Alikuwa na rafiki yake huyo babake hapo alikuwa anafanya, hata mama yuko hapa mwongofu wetu. Amen.
Amen.
Na kulikuwa na Mtaita mwingine mweupe anafanya hapo posta Tunasalimiana habari ya asubuhi, ni jirani.
There was also another light-skinned Taita there who was also working with Pastor there. So we are greeting each other, good morning. They are neighbors.
Sasa mwenzangu alipoenda kuchukua hela hizo, kumbe yule ndugu siku hiyo amekosea 1,000 ya jina,
So when my wife went to withdraw that money, so that brother had made some mistake in the names.
1,000 imekosekana, na ilikuwa ukikosa 1,000 ya jina inaonekana ni mwingine huyo.
One letter was missing there. And it was that if one letter is missing in the name, it shows that this man is not for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikawa ni anaambiwa aenda kama ni kanisani kwenu au wapi ukaandikiwe
So she was not to go back, maybe to your church and have
mtu akudhamini, bwana huyu ndiye huyo, huyu ndiye Mary Katioli, ndiye huyo huyo
somebody to guarantee you that this is the right person. This is Mary, this is the name, and this is the person of Manasseh.
wa Manase. Haleluya!
Hallelujah.
Ikawa ni ajiandikiwe barua hapa.
So she was to get a letter from the church here.
Haleluya! Hayo nayajua baadaye basi.
Hallelujah. I came to know that letter.
Lakini huyo jirani huyo aliposikia yule ofisa wa kudispatch pesa anahojiana na mama, anamwambia ni kweli kila siku wachukua hela hapa, lakini jina leo limekoseka na sheria ni uende ukaandikiwe.
But then that neighbor, when she heard that officer at the posta interrogating that mother, saying that every time you are taking, but then the name has a mistake and error, and you have to go back and get a letter somewhere.
Wewe unatoka wapi kanisani Miracle?
Where are you coming from?
Haya, enda ukaandikiwe.
From Miracle Church. Okay, go there.
Yule jirani akasikia akihojiwa ndani, akamwambia huyo mama namfahamu, wacha mimi nimdhamini.
So the neighbor had that conversation. Then he said, no, I know that mother. Let me guarantee her.
Amen.
Amen.
Na mwenzangu akaja nyumbani akaniambia nilikuwa naregeshwa.
And my wife came back home and told me that I was almost to come back because there was an error in the name.
Kwa nini? Maana jina limekosekana. Ikawa nini je kanisani niandikiwe barua?
I was to get a letter from the church, but then this neighbor here, this neighbor,
Lakini yule jirani huyu kumbe anasikia vile nataka kuregeshwa, na alikuwa na mtoto mgongoni.
he was hearing the conversation, and she was carrying a child on the back.
Haleluya. Na ni huyo Benaya.
Hallelujah. And that is Benaiah.
Lakini jirani akadhamini, ndio maana sikuregeshwa, nimepata hela ndio hizi.
But then the neighbor decided to guarantee me. That's why I've got the money. I did not come back here.
Mchoni akainuka pale ndani.
Then the Chonyiman sprang up.
Sasa anaanguka sasa.
So I was not falling.
Kule moyoni kasema why?
In my heart I said, why?
Why udhaminiwe na mtu?
Why to be guaranteed by somebody?
Si angekuja kwanza akaniomba ruhusa.
She would have come back to me to seek for permission.
Kuliinuka mtu akaniambia kwa nini akubali tayari kudhaminiwa na mtu?
Somebody sprang up and said, why? Instead of me being guaranteed by somebody,
Mbona asingekuja akaniuliza
why not come to question or ask me first and then to be guaranteed by somebody?
kwanza ndio akadhaminiwa? Shetani akanambia angalia weupe wa huyo mtoto.
So the devil told me, look at the light skin and look at the...
Na angalia hivyo. Wale wanaokwambia kwamba ati wewe ni sura yako wanakudanganya, wanakudanganya, si wako, si wako, si wako, si wako.
Oh, those who are telling you that this is your face, they are deceiving you. This is not your child. This is not your child. This is not your child.
Kule kudhaminiana si bure.
That guarantee is not in vain.
Shetani huzungumza, basi sauti hiyo ikaingia.
The devil talks. So that voice came into me.
Hata yeye hajui nashuhudia leo.
She never knew that I'm testifying it today here.
Ikaingia, ikaingia mpaka nikasikia ni kweli.
That voice came into me. It entered until I confirmed that it is very true.
Hao walioniambia hapa kanisani wewe ulijizaa mwenyewe ni waongo.
Those are telling me at the church that this is your really child aligned.
Wanakufunga macho.
This is your countenance.
Nikasikia uchungu umeingia.
So I become so bitter.
Hata jirani kimwangalia, nilikuwa nikamsalimia na mhepa.
If I look at that neighbor, but I used to greet him, but now I could not greet him anymore.
Uchungu wa rohoni uliingia juu ya jirani huyo na mwenzangu.
Bitterness in my heart came in against that neighbor and my wife.
Ajabu, huyo mwana alikuwa anaanza kutembea, alishikwa na ugonjwa muda huo,
Something surprising that child. So that child when was almost walking, at that very time, the child fell sick.
haumwi hata anaugua,
She was not suffering,
alipumbaa kana kwamba
but then he became dumb, not able to speak.
kuongea haongei. Huyu mwana ni vipi?
Oh, what is the problem with the child?
Na sasa akapata choo sasa,
And then now, when she leaves herself, the stool, when she goes to relieve himself, it's only the stool is coming out every time.
akiinama choo yatoka, yaani ni choo tu kutoka tu, ni kama mtu anapumbaa, mtoto anapumbaa huyu, akisimama ni choo, akiketi ni choo, ule uchangamfu hakuna.
It's like somebody who is palsy, something like that. When he stands up, he relieves himself. When he sits down, he relieves himself. There is no charmness anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukashangaa na mtoto shida iko wapi sasa?
So we were surprised. What is the problem with the child?
Amen.
Amen.
Mtoto anaenda huyu,
Oh, this child is not going, not suffering.
haugui kuugua, tunamlisha anakula, lakini ni kama mtoto aliyepumbaa.
We are feeding him. But then it's like the child is becoming dumb, always relieving himself.
Na ni choo inatoka tu.
Yeah?
Anaombewa Haponi, anaombewa haponi.
We are praying for him, no healing. We are praying for him, no healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikajaliwa ufahamu,
So I was enabled to have that understanding.
huyu mtoto si umemkataa kwamba si wako?
You rejected this child that is not your child.
Huyu mwana umemkataa kwamba si wako,
You have rejected this child that is not yours.
umeingia uchungu na jirani
You have become so bitter against your neighbor and against your wife that this child is not your child.
na mkeo kwamba si wako, ni mkeo alifanya dhambi ndio akazaliwa huyu.
Or maybe your wife committed a sin to get this child. Okay?
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata ufahamu jamani.
So I got the understanding.
Mungu akanijalia kurudi pale ambapo, haleluya, nilichukuliwa mateka.
So God enabled me to come there where, hallelujah, I had been taken captive.
Wewe ulichukuliwa mateka wapi?
So where were you taken captive?
Mungu anasema nitakutoa huko mbali, huko nilikokufukuza huko, huko kwa umasikini, huko kwa njaa, kwa kutopatana nyumbani, kwa magonjwa, nikulete pale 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 katika nchi pale, nchi ile ambayo pale paka pale kijiji ulipochukuliwa mateka.
Until God says, I will drive you from there where I have driven you, where there is poverty, where there is hunger, where there is no understanding in the house, and diseases, and bring you there, exactly there, into that nation where you are taken captive.
Hata moyo wote unitumikii tena kwa moyo wote, hata upendi mkeo tena kwa moyo wote.
Until today, your heart cannot serve me. Until today, you're not loving your wife anymore.
Bwana akanijalia kule kwa mateka ya mtoto kuwa mgonjwa, na mateka ya uchungu, na mateka ya uchungu kwa jirani.
So the Lord enabled me from the captivity of my child being suffering, and the captivity of bitterness, and captivity of bitterness against my neighbor.
Na Biblia inasema wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
The Bible is saying, some die because of bitterness in their heart.
Kifo kwao kinakuja kwa mwana huyu.
So death was coming to my child.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanijalia.
So the Lord enabled me.
Nikaja kwa Pastor Hari, yuko pale ofisini.
I came to Pastor Harry in the office there.
Nikamwambia nimewashirikisha habari za mwanangu, lakini nimeona dhambi yake.
I told him that we have been confessing things about my child, but then I've seen we have been taken captive.
Nimeona mahali nilichukuliwa mateka. Ni wapi ndugu?
Where is it, that brother?
Nikamwambia mimi, maana huyo mzee Hari alikuwa ndiye amesimamia harusi.
I told him he, because Elder Harry was my best man.
Kama mambo mengi namshirikisha.
So I was talking to him every time.
Nikamwambia nimejua sababu hata mwana ni mgonjwa.
I have known the reason as to why the child is suffering.
Nimemkataa mwana huyo.
I have rejected that child.
Na uchungu na mke wangu.
I'm bitter against my wife. So I informed him everything.
Nikamwelezea, akasema basi nawe shukuru Mungu wa baba Mission.
He said, okay. So you should be grateful to God that he has shown you this.
Haleluya!
Hallelujah.
Ungemzika mwana huyo.
You would have buried this child.
Kwa nini tuombe na Mungu asisikie?
Why do we pray and God is not answering?
Kumbe wewe umeacha penda nyumbani kwako kwa moyo wote.
And you are no longer, it's because you are no longer loving your wife with all your heart.
Una maswali nusu moyo sasa.
You are partially, your heart is partially loving.
Unaishi na yeye kwa hila, si kwa moyo tena.
You are living but with deceit, not with heart.
Hivyo umekuwa adui wa Mungu.
I'm an enemy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanaambia haya, akamwambie Mungu nisamehe.
So he told me, okay, go and tell God, forgive me.
Akamwambie Mungu nisamehe
Go and tell God, forgive me
kwa kuingia uchungu na jirani.
for becoming bitter against my neighbor.
Akanambia ni mke gani aliye na mtu aje amwambie mumewe, kuonyesha mkeo ni mwaminifu.
He told me, which wife is that? Who was that? Some friendship with somebody coming to tell the husband, showing that
Alitoka huko akaja akakwambia
the wife is so faithful that from there he came and informed you that a neighbor here has guaranteed me.
ningeregeshwa, lakini jirani amenidhamini. Si ni uaminifu huo?
So that is faithfulness.
Kuliko ungekuja sikia baadaye akufiche, ungesema kwa nini hukuniambia?
Other than you had had that later, that he had hidden that information. Then you would have asked, why didn't you tell me?
Si nikuonyesha ni mwaminifu.
So that is to show she's faithful.
Haleluya. Hata mimi nikajiona kweli nilisikiliza shetani kweli.
Hallelujah. So truly, I saw myself having listened to the devil.
Mwana akapona mpaka kesho.
And the child was healed up to death.
Mpaka leo ni mzima.
Up to today, he's alive.
Amen.
Amen.
Ana afya nyingi.
He's very healthy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.